Rais Dr. John Magufuli amewaonya baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakibeza juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali za kuwaletea maendeleo pamoja na zile za kukabiliana na wahalifu ambao wamekuwa wakifanya mauaji ya raia wasio na hatia pamoja na askari polisi. Rais Dr. Magufuli ametoa onyo hilo jijini Dar es Salaam wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 900. Edward Komela ameandaa taarifa ifuatayo.
Tunakwenda kuongeza lengo la kuingilia meli katika nchi yetu ya Tanzania kwa mita 15 kule chini. Utakwambia ina maana gani?
Hii ni hafla fupi ya kuanza rasmi kwa mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi Rais Dr. John Magufuli amemtaka mkandarasi kutumia miezi 28 kukamilisha mradi huo ambao unalenga kuifanya bandari hiyo kupokea meli nyingi zaidi kwa wakati mmoja. Kabla ya Rais Magufuli kuhutubia hadhara iliyofika kushuhudia uwekaji jiwe la msingi, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akaelezea utekelezaji wa mradi huo.
Mradi huu wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 480, hii ikiwa ni mchango mmoja utatoka kwa TPS na wahisani wengine kama Benki ya Dunia, serikali ya Uingereza kupitia shirika lake la maendeleo DFID. Mheshimiwa Rais, mradi wa Dar es Salaam Maritime Gateway Program utatekelezwa kwa awamu mbili ikijumuisha kazi ya kuongeza kina na kuboresha gati namba 1 mpaka namba 7, kujenga gati mahususi ya kuhudumia shehena magari, kuongeza na kupanua kina cha lango la kuingilia meli pamoja na mzunguko wa kugeuzia meli, yani turning basin.
Akizungumzia mradi huo ambao utakuwa na tija kwa taifa, Rais Dr. John Magufuli akataka wafanyabiashara na kukwepa kodi bandarini kuchukuliwa hatua za kisheria.
Saa nyingine mizigo huwa inakuja inasafirishwa, tunaambiwa iko kwenye transit, lakini ukweli inauzwa humu. Niwape jukumu TPA na wizara inayohusika pamoja na TRA mshughulikie huu ukwepaji unaofanyika. Kuna kampuni moja jina ninalihifadhi hapa inakwepa.
Rais Magufuli pia akagusia vichwa 15 vya treni vinavyodaiwa kuingia nchini bila utaratibu.
Vichwa vile havihitajiki TRL, wanasema hawajaviagiza wala hakuna document yoyote waliosaini ya kusema wanahitaji hivyo vichwa, na vichwa vyenyewe ni vibovu inavyosemekana. Kwa hiyo nina uhakika wizara mtakaa mliangalie hili.
Wanasiasa nao wakapewa angalizo kutoingilia kazi za vyombo vya dola.
Lakini niwaombe pia na wanasiasa ambao wameshindwa kucontrol midomo yao, na saa nyingine wanazungumza hata mambo wasiyoyajua. Unakuta mwanasiasa anazungumza anasema hawa watu wamekaa mno local, anashindwa kuelewa hata ndugu zetu wa Marekani wale wabaya walikaa Guantanamo miaka kuliko hata mwaka mmoja. Lakini wanaposhikwa hawa watu ambao wanahusika na mambo ya ajabu katika nchi, kuna watu wamekufa kule zaidi ya 35, maaskari zaidi ya 15, na wanaohusika ni pamoja na hao. Mtu anatoka pale anakwenda anazungumza kwamba wamekaa mno. Unaweza ukaona by implication kwamba huyo lazima anahusika kwa njia moja au nyingine. Wasitufanye tukafika hapo, kwa sababu wataumia. Wajifunze kufunga midomo yao wakati serikali inafanya kazi yake.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Profesa Norman Sigalla na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Hawa Ghasia wakazungumzia mradi huo.
Tuliangaliza umuhimu wa kuharakisha kupanua na kuongeza kina cha bandari ya Dar es Salaam. Serikali yako imetekeleza kwa vitendo ushauri wa kamati ya miundombinu.
Tunafahamu kwamba bandari hii ikipanuliwa, maana yake mzigo ni mkubwa, mapato ni mengi, ni hivyo hivyo bajeti kubwa ya serikali.
Kukamilika kwa mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam Kunatarajiwa kuongeza wingi wa mizigo inayopita katika bandari hiyo kutoka tani milioni 14 za sasa hadi tani milioni 38 mwaka 2030.
Amekwenda kwenye eneo lake la kupenda Mheshimiwa Rais la kupiga
Elodie Kondela, TBC, Dar es Salaam.